Ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya siasa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basillah Mwanukuzi akiongozana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo katika wilaya ya Korogwe Mji, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Leo nimeongozana na kamati ya chama ya wilaya ya siasa na tumetimiza malengo yetu ya kukagua miradi ya maendeleo. Na leo tumekuja hapa katika shule hii ya Joel Bendera kwa Msisi, na kwa kweli serikali inafanya kazi kubwa sana, na tumeshuhudia nguvu ya serikali na pesa zinazokuja kwa usimamizi wa viongozi, madiwani, mkurugenzi kusimamia na walimu wanaopokea hizo fedha kusimamia miradi hii. Kwa kweli ni kitu kinafurahisha sana kwamba serikali zinaleta hela, lakini unaona kwamba zile hela zinafanyiwa kazi kikamilifu. Tumeweza kuona madarasa yamekamilika, lakini pia cha ziada tumeona kwamba katika usimamizi mzuri pesa zinabaki, lakini zinaenda kufanya kitu kingine cha ziada ambacho hata hakikuwepo kwenye mpango. Kwa mfano tumeona maabara zimeletwa milioni 30 ambazo zilikusudia kujenga maabara, lakini zikaongeza na darasa lingine pamoja na vyoo vya ziada. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kwamba wananchi wana uchungu na wao wanataka watoto wao waweze kupata maendeleo kupitia elimu. Kwa hiyo inafurahisha sana, na shule hii ni ya sayansi zaidi. Kwa hiyo tumeona maabara ya chemistry, walikuwa na maabara moja ya biology, wameongeza ya chemistry. Tunaamini itasaidia wanafunzi wengi wanaotoka katika wilaya hii na kata hii kwenda mbali zaidi katika ngazi za vyuo vikuu katika mchepuo wa sayansi. Kwa hiyo inafurahisha sana, tunashukuru serikali na wananchi wajue kwamba serikali inafanya kazi kwa nguvu zote. Tanzania ni nchi kubwa sana, lakini inapeleka kila eneo, kila kata inanufaika na pesa za serikali. Tunashukuru sana uongozi mzuri wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amesema kazi iendelee, na kwa kweli inaendelea kwa kasi kubwa sana. Hii ni thibitisho tu wa kuonyesha jinsi gani kazi inaendelea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa niaba ya serikali, wananchi wafahamu hivyo kwamba serikali yao inafanya kila kiwezao kuleta maendeleo kwa wananchi wao.
Dr. Alfred James Kimea, mbunge wa jimbo la Korogwe Mji, akiwa mmoja wa mjumbe wa kamati ya kisiasa, alizungumza kwamba
Kimsingi shule hii tulipatia kwa mwaka huu unaoisha wa fedha milioni zaidi ya 83 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili na pamoja na maabara. Kwa kweli tunawashukuru viongozi wa kata hii ya Kwamsisi kuanzia mheshimiwa diwani, mtendaji pamoja na kamati ya ujenzi, walimu kwa ushirikiano mkubwa ambao wako nao, ambao tunaona kwa kweli, kusema kweli, kata ya Kwamsisi ni kati ya kata ambazo zimetekeleza kwa juhudi kubwa hii miradi na tunaona kabisa matokeo makubwa ya zile fedha ambazo tumezileta.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Joel Bendera wilayani Korogwe, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.